Tumeshirikisha wenye viti wa mitaa yote 142 ambayo iko ndani ya halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke, kwa sababu wao ndio wenye wananchi na wao ndio tunawategemea waweze kuwaongoza makarani wetu. Lakini ukiachana na kwamba wao ni wananchi wanao wao, wanawajua, wanawatambua na watatusaidia kuwaongoza makarani wetu, lakini pia kwa ngazi zao ndio wenye viti wa kamati za usalama. Hatutaki kusikia kwamba karani anaingia sehemu anapata changamoto yoyote ile ya kiusalama. Kwa hiyo ushiriki wao katika zoezi la sensa ni ushiriki ambao ni mahususi, ni ushiriki ambao ni lazima tuwathamini, kwa sababu wao ndio wanaenda kutusaidia kukamilisha zoezi hili kwa usalama, lakini pia kwa ufanisi wa hali ya juu. Lakini pia tumeona kwamba ni muhimu kuwashirikisha wenye viti kwa sababu wanatusaidia pia kutoa hamasa. Wanatusaidia kutoa hamasa, na kwa mrejesho ambao nimepata kutoka kwa wakufunzi wakienda field, kwa sababu nadhani wanafanya pia mazoezi field, ni kwamba umekuwa anapata uwepesi sana, uelewa wa wananchi umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo hii ni kutokana kwamba tunashirikisha viongozi wa ngazi zote, tunatoa elimu, tumetoa hamasa na kuweza kuwaandaa vizuri wananchi wetu kupokea vizuri tukio hili na zoezi hili la sensa, wawe na mtazamo chanya kwa ujumla wake. Lakini pamoja na hayo, nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kusema kwamba tarehe 23 ni siku ya mapumziko, na amefanya hivyo mahususi ili kuweza kuwaruhusu wananchi wote kubaki kwenye kaya zao, kuweza kuwa na nafasi ya kuweza kushiriki kamilifu kwenye zoezi hili la sensa na kutoa taarifa bila kuwa na bugdha ama mawazo mengine mengine haya kwa makarani wetu ambao watapita kwenye yale maeneo. Kikubwa tunachoomba ni uaminifu kutoka kwa makarani. Watu wameshaanza kupiga simu, tutajuaje kama huyu ni karani kweli ama huyu ni feki? Kwa hiyo tunahitaji sana uaminifu. Ndio maana makarani wataenda pale kwenye mtaa. Ndio maana kuna umuhimu wa wenye viti wetu wa mitaa na wa viongozi wa mtaa, kwa sababu akifika kwenye mtaa atajitambulisha, watakuwa na utambulisho, watajipambanua kwamba sisi tunahusika na zoezi la sensa, na wenye viti watakuwa na kazi sasa na jukumu la kuwatambulisha kwenye kaya mbalimbali kwamba hao ndio wanahusika na zoezi la nini? La sensa. Watoe ushirikiano wa kutosha. Hii itatusaidia kuweza kusimamia zoezi vizuri, itatusaidia kuwa na uadilifu kwenye zoezi, na wasijipenyeze penyeze watu wakasema sisi ndio watu wa sensa, kumbe ni makanjanja. Kwa hiyo zoezi hili kwa kweli, kwa kushirikisha makundi mbalimbali na viongozi wa ngazi zote, tunaamini sana litaenda kuwa na ufanisi mkubwa sana. Na mimi naamini tutafanya vizuri ndani ya wilaya ya Temeke tukiwakilisha dira na rai njema ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Ni mitaa mingapi inakwenda kuhesabiwa Temeke? Na
Mitaa inakwenda kuhesabiwa Temeke ni 142, tuna kata 23, tuna tarafa 2, Chang'ombe na Mbagala. Na je, jana wamefanya kongamano zuri kabisa la viongozi wa dini. Na mimi niseme tu kiukweli, nashukuru viongozi wa ngazi ya kata, wa ngazi za mitaa. Kwa mfano diwani wetu wa Kiburugwa, jana tu alikuwa na tamasha zuri la viongozi wa dini wa kata nzima. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu na wao wamekuwa ni sehemu ya kuhamasisha na kutoa elimu kwa ngazi zao. Na watu wengi ambao kwa sababu wao wamechaguliwa na watu, na watu wakiona kwamba kiongozi wao anasimamia jambo fulani, na wao wanafuata. Lakini nitumie fursa hii kushukuru makundi mbalimbali. Tumepata makundi ya vijana wengi sana wa sanaa, muziki na kadhalika, ambao wametunga nyimbo, ujumbe mbalimbali kusisitizia umuhimu wa sensa. Na kutokana na jinsi ambavyo vijana wengi wamehamasika na zoezi hili la sensa na wameweza kulisemea, sisi kama wilaya tumesema isipite bure. Na kuna hadi kwaya zingine zimetunga nyimbo na zimeshoot video nzuri kabisa za kutoa hamasa. Tukasema hili jambo zuri lisipite bure, basi tuwe na tamasha kubwa la wilaya na hao wasanii wote ndani ya wilaya Temeke na wananchi wote tuweze kushiriki, tuburudike, tupate ujumbe wa sensa na tuendelee kujiandaa kwa zoezi la sensa ambalo litafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Kwa hiyo nipende kutumia fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote na hususan Watanzania wa wilaya ya Temeke na viunga vyake. Tukaribie kesho asubuhi kuanzia saa 12 asubuhi kwenye viwanja maarufu sana hapa nchini Tanzania, viwanja vya Zakiem Mbagala. Kutakuwa na burudani za kutosha, kutakuwa na elimu ya kutosha. Kama mtu yeyote atakuwa na maswali, Afike pale atajibiwa maswali. Hii yote ni kutuandaa kisaikolojia, lakini kutuandaa kwa ujumla wake kwa ajili ya zoezi la sensa ambalo litafanyika tarehe 23 mwezi huu wa 8 mwaka 2022. Kwa hiyo tunategemea na nyinyi waandishi wa habari mtafika pale muweze kuona vionjo. Kutakuwa kuna matembezi pia kutoka Mission, kutoka Buza kuelekea Zakhem. Kwa hiyo wananchi wote tunaomba tuungane katika kuonesha kwamba Mheshimiwa Rais ajue ana watu Temeke, na kweli watu Mheshimiwa Rais Temeke anao wa kutosha, na tutawaona kesho. Asanteni sana.
Fatuma Shija ni diwani wa kata ya Kiburugwa, jimbo la Mbagala, wilaya ya Temeke. Mimi niseme tu swala hili la sensa lina faida kubwa, lakini tumeshiriki vizuri kwa sababu DC wetu ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya sensa wilaya ya Temeke ametushirikisha madiwani wote, wenye viti wote, na tunafanya kazi. Mfano jana mimi nilikuwa na hamasa ambayo nimefanya kwa wenye viongozi wote wa dini mbalimbali katika kata yangu, ambayo ilikuwa ni sensa, yani ilikuwa ni hamasa kubwa ambayo imekuwa ni ya kihistoria. Kwa hiyo ushiriki wetu ni mkubwa na tunaendelea kuhamasisha tukishirikiana na wenye viti wetu wa serikali za mitaa, jambo letu linakwenda vizuri na tuna imani kabisa sensa ya mwaka huu itakuwa ni ya mfano wa kuigwa kuliko zote ambazo zimetangulia kupita.
Yangu ni Bakari Yusuf Masasi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Misheni kata ya Kijichi manispaa ya Temeke. Zoezi hili tumelipokea kwa mikono miwili, na mimi katika mtaa wangu kwanza nimeitisha mkutano wa hadhara kuwaeleza wananchi. Pili, nikaita wajumbe wa mashina wote katika mtaa wangu, kwa sababu wajumbe wa mashina ni watu wa mwisho wanaokaa na hao watu wenyewe, na sisi wenye viti wa mitaa ndio watu ambao tunao hao watu. Kwa hiyo tumeelewesha wananchi. Hatua pili tukaita wajumbe wa mashina, na jana tulikuwa na kikao cha WDC Kijichi kuzungumzia swala hilo hilo, na kesho saa 6 naita tena wajumbe wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wa mashina kuelezea swala hilo hilo na kusisitiza umuhimu wa sensa.